Na wahakikishia kuna basi la mtu talikodi hapa. Hii ni guarantee Bwana Kinabo. Tunafanya mara tatu ilivyokuwa mwaka jana kwenda kwenye tamasha la Kili Icon season ya pili. Kuna basi la mtu tutalikodi mwaka huu libebe waandishi na wachezaji na mashabiki kuelekea Kilimanjaro. Liko basi naliona. Liko basi naliona kwenye macho yangu, tutalikodisha mwaka huu watu wapande. Season hii ya pili. Mwaka jana tumetumia vile vikosa vidogo vidogo. Tulikuwa na vikosa, waandishi wakapanda kwenye vikosa, sijui wachezaji kwenye vikosa kidogo, mashabiki vikosa. Mwaka huu tunakwenda kwenye mabasi. Kwa hiyo mtu yote anayemiliki mabasi makubwa makubwa yani, Maskenia, sijui Mairiza hayo, jiandae Kili Icons, tutakuja kukodisha Iriza moja libebe waandishi na wachezaji kuelekea Kili Icons msimu wa pili. Andaeni bei tu, Kinabo atalipa, hatuwezi kukwama sisi. Kwa hiyo kama unamiliki Iriza tenda hiyo, jiandae nayo. Kili Icons tutakodisha Iriza kuelekea Kili Icons msimu wa pili, na tumwambia tutaenda mapema. Kwa hiyo maana yake ni tarehe 9, tarehe 10 hapo safari inaanza. Mdogo mdogo tunaitafuta Kilimanjaro na Iriza. Kwa hiyo anayemiliki Dar es Salaam Iriza ajiandae. Ofa kazi ya kwanza hiyo. Wewe jiandae, kama ni service fanya mapema. Tarehe 9 au 10 Kili Icons tutakodisha basi moja Iriza kuelekea Kilimanjaro kwenye hafla. Kwa hiyo babu, nimeona Azam juzi Zaka anasema analo, ajiandae, tusafishe vizuri. Na yote mwenye basi la Iriza ajiandae.
Jamaa anakuchomekea Anakuchomekea eti mafundi wachangamke.
Wana Kilimanjaro. Au msijae kwenye mitego yake. Natoka. Wewe kama natoka. Sio natoka, mjaa natoka. Watu wajiandae jamani, tutakodisha mabasi ya Iriza kuelekea Kilimanjaro kwenye tamasha la msimu wa pili wa Kili Icons.